From the vehicle.
Starehe Member of Parliament Amos Mwago has today appeared before the National Cohesion and Integration Commission for questioning of alleged hate speech. Now in Laikipia County, while accompanying former Deputy President Rigathi Gachagua for church service. However, Mwago has accused the NCIC of being used to silence leaders with dissenting voices against the government. Mwago was accompanied by his lawyer, Ndegwa Njiru.
The CEO, Mr. Kariuki, has told us that the only way to bring this matter to an end is to ask my client to go and withdraw the statement that he made in respect to Mr. William Ruto when he said that there are people whose hands are tainted with blood.
Na hii commission isitumike ku settle political scores. Hii ndio ile kitu yenye inaturudisha nyuma kama nchi, kwa sababu ukiangalia akina Sudi wameongea mambo mengine mbaya sana na wajaitwa hapa. Wanyama kwanza aliongea ukabila akasema mlima itakaa kando. Hiyo mimi sijui kama kuna ukabila ingine kama hiyo, lakini wanaona sisi, kwa sababu sisi ndio tunatetea wananchi, sisi ndio watatutisha ili tunyamaze. Hiyo sasa ni mafuta ametuongezea ya kuongea tena zaidi.
To education matters, uncertainty hangs over students planning to retake the KCSE.